Mgogoro wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali Twalibu Lubadamo na mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfune umechukua sura mpya baada ya madiwani wa wilaya Mbarali kutoa tamko la kutofanya kazi na mkuu wa wilaya endapo mgogoro huo hautamalizwa. Tamko hilo limetolewa na katibu wa madiwani Jeremia Chisangai kwenye kikao kilichowakutanisha madiwani wote wa wilaya Mbarali baada ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbarali kukamatwa na kuwekwa mahabusu kwa amri ya mkuu wa wilaya.
Kwa niaba ya madiwani wote, mimi kama katibu wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali, tunalaani kitendo hicho ambacho kimefanywa na DC cha kumkamata kiongozi mwenzetu na kumweka ndani, kitu ambacho kimsingi ni jambo ambalo litakiwa tukae chini tuweze kuyazungumza. Kwa hiyo niseme kiujumla, sisi tunalaani kitendo hicho na hatukubaliani nacho, na tayari madiwani kwa ujumla wetu, kama mambo haya hayataweza kuwekwa vizuri, hatuwezi kuwa tayari kwa ajili ya kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu hatuoni sababu yoyote ya kuendelea kushirikiana na mtu ambaye tayari anataka kutugawa sisi kama madiwani wa halmashauri ya wilaya hii ya Mbarali. Kwa hiyo kama madiwani hatuko tayari, isipokuwa kama jambo hili watakaa viongozi sehemu tofauti tofauti kuliweka sawa, basi itakuwa ni vizuri zaidi, na sisi tuko tayari kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika wilaya ya Mbarali. Lakini pia tumuombe Mheshimiwa Rais, tuombe na wizara husika walione hili, kwa sababu Mbarali imeshakuwa ni sehemu ya kulialia kila siku. Tuna matatizo ya mipaka, kila leo tunaendelea kuzungumzia hayo hayo. Wananchi wanaishi bila kuwa na amani, lakini wakati bado viongozi ambao wanaendelea kusimama pale wanaendelea tena kuendelea kuwagawa wale wale watu ambao wako pamoja. Kwa hiyo kama madiwani nazungumza hivi, sio kama mimi Jeremia, nazungumza kama katibu wa madiwani wa Chama cha Mapinduzi katika halmashauri ya wilaya Mbarali. Tunakilaani kitendo hicho, hatukubaliani nacho na hatuko tayari kufanya ushirikiano wa aina yeyote kama hapatakuwa na mabadiliko katika kutatua mgogoro huo kati ya Mheshimiwa DC pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Nawashukuru sana, asanteni sana.
Baadhi ya wananchi hawakusita kuonesha hisia zao kutokana na mwenyekiti wa halmashauri kuwekwa mahabusu.
Ninaitwa Mashaka Bosco Mkenja, kwa jina maarufu naitwa Manyanya. Mimi natoka kijiji cha Ihai na ni mkazi wa kata ya Ihai. Alikuwa anatutetea sisi dhidi ya kubomolewa madaraja na mwekezaji, na mkuu wa wilaya alifika pale na polisi. Mkuu nani, mwenyekiti wa halmashauri anapotaka kuzuia kwamba madaraja haya yasibomolewe, ni then tuwaite wenye madaraja tukae kama tulikosea, halafu tukae tuwashirikishe tuone, kwa sababu haya madaraja watu wengi sana wanapata huduma kwenda ng'ambo ya pili, na hii mito imeua watu wengi. Nafikiri waandishi wa habari mtakuwa shahidi na mlienda kule. Mkuu wa wilaya anasema amemtukana. Sasa sielewi hilo ni tusi au sio tusi. Naona mkuu wa wilaya amekaa kwa maslahi yake binafsi au maslahi ya wafanyabiashara, kwa sababu mambo kama ni ya kuzungumza tunawekana ndani, mambo ya kuzungumza tunawekana ndani. Anamweka mwenyekiti wa halmashauri aliyochaguliwa na watu ambao wapo ofisi moja, sielewi.
Hapa tumekuja sisi kata zote za wilaya Mbarali, tumekuja kwa ajili ya mwenyekiti wetu baada ya kupata taarifa kwamba atashikwa. Hatukuweza kukaa nyumbani, chakula hakikulika leo. Huyo anapigania maslahi ya Watanzania waliopo Mbarali. Huyo hapigani kwa ajili ya soda yake huyo. Yanayomkuta leo ni sababu ya kuitetea Mbarali. Hebu sikilizeni vizuri, niwapeni kionjo. Sikilizeni vizuri, niwapeni maneno. Ndugai bungeni anasema, clip ipo hapa, tunaweza tukaiwasha na nyinyi mkasikia. Anasema kwamba Mbarali kuna shida. Ninatuma kamati ya ardhi na maliasili yende Mbarali kaongee na watu wa Mbarali ili kujua hatima ya nini ya Mbarali inakwenda namna gani. Walete taarifa kwenye bunge iliyowatuma hiyo kamati, na kama serikali nayo imepeleka tutakuja kuainisha ili maoni ya bunge kwa ajili ya tatizo la Mbarali ambalo limedumu muda mrefu. Shida inayomkuta yule bwana mdogo pale, ndugu yangu pale, ni kwa ajili ya utetezi wa Mbarali. Tusipishane hapa, hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo. Na tunasema wana Mbarali, muda umefika sasa, tunakwenda kwenye ukombozi wa kweli.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Mbarali Ruben Mfune akiongea kwa njia ya simu amekanusha kumweka ndani mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali, bali ni agizo la kamati ya usalama kwa kile kilichodaiwa kukaidi wito wa kamati ya usalama.
Kwanza niseme haikuwa amri yangu, ilikuwa ni amri ya kamati ya usalama ya wilaya, na ilikuwa kwamba kulikuwa na jambo ambalo tulikuwa tunataka kumhoji, lakini alikataa wito wa kuja kwenye kamati ya usalama, na kwa hiyo Tukachukua hatua nyingine ambayo imefanya baadaye tufanye mazungumzo, basi tumesha. Mtu anaweza kusema chochote, mimi sikufanya kwa maslahi yangu binafsi, nasema nilifanya. Kilichofanyika ilikuwa ni maelekezo au maazimio ya kamati ya usalama. Kwa hiyo anayeweza kutafsiri atafsiri, lakini sio maneno yangu na ndio uhalisia. Uamuzi unaweza kuwa sawa, lakini si sawa. Kikubwa inatakiwa kujua ukweli wa kwamba jambo lenyewe likoje na hatua zilichukuliwa katika mazingira gani. Ndio uungwana. Maanake unajua ukiwa na mawazo ya upande mmoja kwamba kimefanyika hivi, kwa hiyo kiwe vile, utakuwa hutendi sawa. Unapokuwa umepata sehemu kwamba hiki kimefanyika kwa sababu gani, ndio unaweza ukaenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mimi naamini yatakuwepo mazungumzo na tutaliweka sawa. Ni maamuzi ya kikao cha kamati ya usalama na hatujatoa bado kinachoweza kufanyika ni nini. Maamuzi ya kikao ni siri, kwa hiyo tutakapokuwa tayari tutatoa maelekezo. Hilo ni jambo jingine, na kama utataka maelezo ya kina nitakupatia, kwa sababu lina maelezo marefu na mambo yote yaliyofanyika wakati huu. Nimesema hayo ni maamuzi ya kikao cha kamati ya usalama, yatakapofanyiwa kazi mtapewa taarifa.
Mwenyekiti wa halmashauri alikamatwa na kuwekwa mahabusu kwa kile kilichodaiwa na mkuu wa wilaya kuwa alitoa maneno ya fedheha dhidi ya mkuu wa wilaya kwenye kikao cha baraza la madiwani na vyombo vya habari. Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, Rashid Mkwinda mwongozaji, mimi ni Ezekiel Kamanga, MbeyaYetu Online TV.
Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.